Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Mizozo ya kijeshi katika Mashariki ya Kati itaisha wakati Marekani na nchi za Ulaya zitakapoondoka katika eneo hilo. Hii ni kwa mujibu wa kiongozi wa kidini na kiroho Ayatollah Al-Khamenei wa Iran. Anasema iwapo Marekani na Ulaya watajiondoa katika eneo hili, bila shaka migogoro hii ya vita na mapigano yatatoweka kabisa, na nchi za eneo hilo zinaweza kujisimamia, kusimamia eneo lao, kuishi pamoja katika amani, afya na ustawi. Shirika la habari la Mehri lilimnukuu akisema. Kiongozi huyo wa kiroho wa Iran ameongeza kuwa chanzo cha matatizo yote ya kieneo ni kuwepo kwa majeshi ya magharibi katika eneo la Mashariki ya Kati ambayo yanafanya kazi kama wadai wa uongo wa amani na utulivu. Hata hivyo, amesema kwamba mgogoro uliopo baina ya Palestina na Israel ni mgogoro ambao umeshuhudiwa kwa miaka mingi na umechochewa zaidi na nchi za magharibi pamoja na Marekani. Amesema kwamba Marekani mara kadhaa imekuwa ikipambana na watu wa Palestina na imekuwa ikiwasaidia katika kuwaondoa Wapalestina katika maeneo yao, sababu ambayo imesababisha kukaibuka kwa mashirika pamoja na vikundi vya wapiganaji yakiwemo makundi ya Hezbollah, lakini pia Wahouthi pamoja na Hamas kutoka Gaza. Bado mgogoro ni mkubwa sana wakati huu, na ni wakati ambapo Israel imeamua kuingiza wanajeshi wake wa ardhini katika eneo la Lebanon, na kwamba mzozo umekuwa umeongezeka kadri siku zinavyozidi. Hata hivyo, mgogoro huu umeongezeka zaidi baada ya Israel kurusha makombora yake usiku wa Oktoba mosi. Hata hivyo, mamlaka za Iran zimesema kwamba utulivu wa hali katika eneo la Mashariki ya Kati katika siku za usoni unaweza ukapatikana, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi. Jana usiku tarehe 1 Oktoba tuligonga vituo vya kijeshi pekee, na tofauti na Waisrael hatukugonga miundombinu ya kiraia wala hatukuua raia. Tumeharibu miundombinu yao ya kijeshi tofauti na wao wanavyoharibu na kuua raia wasiokuwa na hatia. Tunatarajia utulivu wa taratibu wa hali katika eneo hilo katika siku zijazo, shirika la habari la Tasnim lilimnukuu mwanadiplomasia huyo mkuu akisema. Jioni ya Oktoba mosi, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, kitengo cha wasomi wa jeshi la Iran, kilianzisha shambulizi kubwa la kombora la ballistic hypersonic dhidi ya Israel. Haya yalikuwa ni makombora ya masafa marefu, makombora ambayo yalisafiri umbali wa kilomita 2000 kutoka Iran hadi Israel. Hata hivyo, onyo la uvamizi wa anga lilitangazwa kote nchini na idadi ya watu iliamriwa kuchukua makazi. Serikali ya Mapinduzi ya Iran na jeshi lake ilisema kuwa asilimia 90 ya makombora yalifanikiwa kulenga shabaha zao walizopanga, ingawa Israel imesema kwamba katika makombora 200, 180 waliyadungua. Israel imesema kuwa Iran ilirusha makombora zaidi ya 200 nchini humo, lakini wameyazuia. Jeshi la Israel limetoa hakikisho kuwa shambulio la Iran halikuharibu uwezo wa kivita wa jeshi la anga la nchi hiyo. Hata hivyo, Marekani imekiri kwamba makombora ya Iran yaliyorushwa Israel yameweza kudunguliwa, lakini pia kwa ushirika na Marekani, Israel ilifanikiwa katika shughuli hiyo. Hata hivyo, wakati huu viongozi wa Israel wamekaa kujadili ni namna gani watalipiza kisasi, na wamekaa kuangalia ni namna gani na ni lini wataweza kufanya kisasi hicho, bila kutaja ni lini. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameahidi kisasi kisichomithilika katika ardhi ya Iran. Hata hivyo, Iran imesema kwamba makombora yaliyorushwa siku ya tarehe mosi ya Oktoba ni kama vile kuonyesha kwamba Iran ina uwezo wa kuweza kuishambulia Urusi. Iran ina uwezo wa kuweza kuishambulia Israel wakati wowote, lakini pia imesema kwamba kama itaweza kujibu kwa kurusha makombora katika ardhi yake, ni wazi Iran itafanya mashambulizi makubwa ambayo hayajawahi kushuhudiwa. Wakati huu katika eneo la Mashariki ya Kati hali si shwari. Mataifa mengi yanajitahidi kuhakikisha usalama wa raia, lakini bado viongozi wanazidi kutengeneza mazingira ya mapigano ya kila kukicha. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nikusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii Ili upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayotokea ulimwenguni.